Katika kuhamasisha vijana kuchukua hatua muhimu ili kuleta maendeleo ya nchi yao, hususan katika kushiriki kujiandikisha na kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, EATV na East Africa Radio leo hii imezindua kampeni ya Zamu Yako mwaka 2015 na kupokelewa vizuri katika siku yake ya kwanza. Kuhusu kampeni hiyo, E-Newz tumeweza kuzungumza na baadhi ya wasanii wa muziki kuhusu mtazamo wao kufuatia kampeni hii, ambapo wameelezea mambo tofauti kuhusu umuhimu wake na nafasi ya vijana katika kuchukua hatua katika kuleta mabadiliko kwa taifa.
Kiukweli ni kwamba mimi nafikiri ni kampeni nzuri sana, kwa sababu vijana tumekuwa ni watu wa kulalamika sana, kulalamikia maendeleo wakati wewe mwenyewe hujitoi kuyaleta maendeleo, na lazima vijana watambue kwamba hii ni jambo letu wote. Kwa hiyo vijana pia wajitoe kupiga kura. Vijana wengi hawaendi kupiga kura, mtoto ana miaka 35 mpaka leo toka umri wake umemruhusu kupiga kura, hajawahi kwenda kupiga kura, lakini ni mwepesi sana kulalamikia viongozi hawamfanyii vitu. Wasite, hapana ongea kijana, zamu yako 2015.
Cha kwanza muhimu ambacho nakiona inabidi tujitambue sisi kama vijana, sayango ya kwamba asilimia kubwa ya wananchi wengi mfano nchini kwetu Tanzania ni vijana. Asilimia kubwa kabisa ya watu wengi katika nchi yetu ni vijana. Ndo sababu zikatoka kauli kama nguvu kubwa ya taifa ni vijana na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tuko wengi sana na kila mwaka tunajaribu kuhamasishana sana ili vijana wengi waweze kuamka na kujitokeza katika mambo mbalimbali ya kijamii, au zikiwemo nafasi katika mambo ya siasa, katika uchumi na maendeleo ya kitaifa kwa ujumla. Lakini mwisho wa siku muhimili wa taifa letu katika kila kitu unajengwa na kitu kinachoitwa siasa. Ndio maana unaona vijana wengi sana tunahimizwa tuingie huko au tuingie kushiriki katika nyadhifa mbalimbali. Rhymes of Magic Attraction, ROMA, Roma kutoka Tongwe Records. Kijana, zamu yako sasa 2015.
Akizindua kampeni hiyo leo jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo, mkuu wa vipindi wa East Africa Radio Nasser Kingu amesema kampeni hiyo italenga vijana kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kupiga kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa pamoja na kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba.
Dhamira ya kampeni hii ni kuwahamasisha vijana kushiriki kikamilifu katika hatua tatu ambazo tunazifahamu katika mwaka huu 2015. Kwanza moja, kama tunavyofahamu, kuna hatua ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Baada ya hapo, kupigia kura ya maoni katika mchakato wa katiba mpya, na baada ya hapo swala kubwa ambalo tunaisubiria kwa mwaka huu 2015 ni uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
I believe that we are sisters. I believe the love will never end.
Familia ya Bobbi Kristina imetoa waraka mwingine kulaumu wale wote ambao wamekuwa wakihusika katika kutoa taarifa zisizo sahihi kuhusiana na hali ya binti huyo pamoja na maendeleo ya matibabu yake tangu siku ya kwanza alipofikishwa hospitali. Kutoka katika waraka huo, familia hii imesema kuwa kila taarifa ambayo imekuwa ikitoka haikuwa na chanzo cha kuaminika na hivyo kusababisha kusambaa kwa taarifa za uongo kuhusu maendeleo ya afya ya Bobbi Kristina. Taarifa hiyo imetoka wakati kukiwa na taarifa kuwa familia ya Bobbi Kristina imejipanga kwa ajili ya kumuondolea mashine za kupumua na kuruhusu apumzike kwa amani katika siku ya leo, ambayo ndio tarehe ambayo mama yake mzazi marehemu Whitney Houston alifariki miaka mitatu iliyopita.
Girl, I'll always be.
Yo, woo. Ni Dominic Chezea Nyalifa, ni mwaka 2015 Chezea, it's E-Newz. Kama kawaida katika E-Newz mimi nasemaje kitu kimoja, napenda sana mashabiki wangu wote ambao mnatuma picha zenu nzuri za Hala 5. Okay, email yetu ni enews@eatv.tv. Baby, nawakilisha hapana achia njia. It's me Dominic. Vroom, here I come and take care of yourself. It's E-Newz baby, wakilisha. Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. It's me Dominic Nyalifa. Ni kwa kweli siku ya leo ni furaha sana kwangu. Hey, nimezaliwa tena, it's my birthday, au sio? Nashukuru sana kwa wale mafans wote ambao wamenitakia heri ya kuzaliwa kwangu. Kwa kweli nawashukuru sana. Big up to you all. Okay, katika Hala 5 yetu moja kwa moja it's me Dominic Nyalifa. Happy birthday to me, eh. Chezea. Kuna brother anasema Bad Classic ni wakilisha na kundi zima la Team Classic ndani ya Moshi Kaloleni. Napenda kwa Hala 5 viumbe wote wanaonijua pamoja na tuseme Hala 5, thank you. Kuna baby kazuri kabisa. Mwah, pendeza, pendesha. Anaitwa Kelly, nipo Iringa. Hala 5 to my mother Aziza, mama mkubwa Frola Mloe akiwa Iringa, napenda wote Hala 5. Wasema sana kwa Iringa, mko juu sana Iringa. Kuna washikaji hapo wawili wanatoa Hala 5 yao, wanasema Hala E-Newz ni vijana kutoka Moshi Majengo kwa Mtei Bakari Mzava and Joram Christopher. Tunapenda kutoa Hala 5 kwa William Malamsha, George Stefano na washikaji wote kwa Pastor Wizo na wanao feel E-Newz. Thank you very much my people. It's me Dominic Nyalifa, nashukuru sana kwa wale wote ambao hutuma picha zao nzuri na salamu kwa walengo wao kupitia E-Newz.
You had a shell, it's me Nyalifer. Happy birthday to me. Na kuachia kituko hiki ambacho kwa kweli kitanifurahisha siku ya leo kwa mtu mmoja ambaye ametuma hiki video, namshukuru sana.
Happy birthday to you. But are you sure if the date is true? Happy birthday to you. But are you really sure if the date is true?